Ya leo Baba, watoto wako e Bwana, mbele ya madhabahu yako, tunajua Mungu ya kwamba liko jambo na kusudia kulifanya tena siku ya leo, maana wewe ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema na kutupa siku ya leo tena. Bwana Yesu, liko kusudi lako jema unalokusudia kulifanya kwa ajili yetu. Tujalie kuyatambua majira, tujalie kuzitambua nyakati, ili Mungu tuweze kuenenda Baba sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Bariki siku ya leo, ukabariki na hatua zetu, ukabariki macho yetu tuonavyo tuone vyema, ukabariki vinywa vyetu Baba tuweze kunena vyema, ukabariki masikio yetu tuweze kusikia vyema kwa kadri ya sauti ambazo Bwana zinasikika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwako Mungu tunaendelea kumsogeza mwalimu kwa siku ya leo. Bwana Yesu kampe neema ya kusema nasi Mungu tuweze kujifunza pamoja na msikilizaji mahali popote alipo. Bwana Yesu tunaendelea kumsogeza madhabahuni kwako e Bwana, umpe hiyo neema ya kuipokea injili inayonenwa kupitia madhabahu yako Tabata Moravian. E Bwana, iweze kumuinua na kumsogeza hatua. Bwana Yesu, ikiwa ni pamoja na kumbariki, ikiwa ni pamoja na kumponya na kumuondolea tabu na dhiki za kila namna kwa njia ya damu ya Yesu, kwa kadri anavyojipatanisha na wewe e Bwana. Mungu, naomba upeleke neno lako la ukombozi juu ya kila mmoja anayesikiliza Mfalme Amani ibada ya siku ya leo, iwe atafuatilia baadaye ama anafuatilia sasa. Neema yako Yesu isimpungukie msikilizaji wetu katika jina la Yesu. Ukampe utulivu katika nafsi, awe tayari kujifunza kwako kupitia madhabahu hii, na Mungu ukaendelee kujifunua kwake na kujidhihirisha na kumkomboa kutoka katika utumwa wa namna mbalimbali katika jina la Yesu. Baba, tunakabidhi yote mikononi mwako tunapoanza Mwokozi, tunapoendelea hata Mungu tumaliza hapo, tukamaliza pamoja na wewe kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tenzi namba 7. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake nje. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa hai wala hatutumai, ila kweye kweli ndiye atupumzisha. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana, pweke pweke limetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametuchukulia, twenendeni na amani hata kwake mbingu. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana, Yuna sifa mwenye kufa asishindwe na ku. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana. Pweke, pweke limetukuka jina, jina lake Yesu. Kila mme asimame, sifa zake zivume. Wanawake na washike kusifu jina la. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana. Pweke, pweke limetukuka jina, jina lake Yesu. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana. Pweke, pweke limetukuka jina, jina lake Yesu. Na vijana wote tena wampendao sana, waje kwake wawe wake kwa utumishi wa. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana. Pweke, pweke limetukuka jina, jina lako Yesu. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana. Pweke, pweke limetukuka jina, jina lake Yesu. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Father.
Pweke, pweke limetukuka jina, jina lake Yesu.
Ndio Bwana. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. We bless your name, Father. Thank you, Holy Spirit. Karabo shekenene kariarabo shekenene mo karam. Rekerebo kariarabo shekenene mo kariarabo karam. Rakarabo karianana mo shekerebo karianana mo shekerebo karianana mo karam. Hekerebo karianana mo shekenene mo kariarabo karam. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mito. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mito.
Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu Baba, oh, nafsi yangu Mfalme Yesu, nafsi yangu Baba, oh, haleluya.
Nafsi yangu
Ekerebo kariararabo sheke. Oh, kariana namo shekerebo kara. Oh, yayarabo shekerebo kariarara. Yerebo kariana namo shekerebo kara. Hayarabo shekenene mo karaya. Oh, rakarabo. Yerebo shekenene mo. E kariana namo kara. E kerebo shekerebo. Yarabo kariana namo kara. Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Karabo shekerebo. Adarabo kaya ya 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 kanamo kaya. E kerebo shakiana namo kariarabo sheke kiana namo. E kia kayara yarabo sheke ke akiana namo. Oh Yesu. Oh. Ayayaya bo shekerebo kariana namo kara. Rakarabo shekerebo kariana namo shekerebo kara. Rakarabo shekenene mo kariarabo shekenene mo kara. Ekerebo shekenene mo kariarabo shekerebo kariana mo kara. Rakarabo shekenene mo kariarabo shekenene mo kariarabo kara. Oh yayabo shekerebo kariana mo kariarabo kara. Ayabo shekerebo kariana mo kara. Baba, tunaanguka kwako. Tunaomba rehema Mfalme, utusamee e Bwana tulipoteleza na kuanguka na kutokutimiza mapenzi yako kwa habari ya utumishi wako e Bwana, katikati ya siku na nyakati na miaka hii.
Tutakase kwa damu ya Roho yako takatifu. Tunaomba utupoze e Bwana, tunaomba utupoze e Mfalme.
E Mfalme, tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba ututakase Bwana, tunaomba utuoshe e Mfalme, uturudi e Bwana, uturudi. Karabo shekerebo karianana shekerebo karam rakarabo karianana shekerebo karianana shekerebo karianana karam rakarabo kariarabo shekenene mo kariarabo karianana sheke kerebo kariarabo shekerebo karianana shekerebo karianana karam rakarabo shekerebo karianana shekerebo karianana karam rakarabo kerebo shekenene mo kariarabo shekerebo karianana mo karam rakarabo shekerebo karianana mo shekerebo karianana mo karam rakarabo shekerebo karianana mo shekerebo karianana mo karam.
Kutana na msaada wetu wa karibu, kimbilio letu wewe ni mwema kwetu. Tunajiachilia kwako, tunahitaji kutana nasi e Bwana, kutana nasi e Baba, kutana nasi mpendwa Yesu, nasi tunajiachilia
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tunaanguka mbele zako, tunanyenyekea mbele zako Baba, uturehemu, maana umetufanya kuwa spika tu, lakini tukazitukuza spika badala ya wewe uliye kweli. O Bwana utusamehe, e Mfalme utusamehe, e Bwana uturehemu na viburi vyetu, e Bwana uturehemu na jeuri zetu, e Bwana uturehemu Mfalme na kujivuna kwetu, uturehemu e Bwana, uturehemu e Mfalme, uturehemu Baba. Tunaomba rehema na neema zako Yesu, tunaomba uturehemu. Mfalme wa amani, tunaomba uturehemu. Karabo shekererebo karianana mokara. O Baba, irehemu Moravian, maana ilijisifu kwa jina lake, ilijisifu kwa ukabila wake, ilijisifu kwa utamaduni wake, ikasahau kwamba umeita kuwa ni Moravian kama spika tu, ulifanya kuwa platform katikati ya ufalme wako, ikasahau Mtume wa kifalme ikatenda yasiyopendeza, ndipo Bwana ukakaa pembeni. Lakini Bwana, ni majira mapya unairudi, ni majira mapya Bwana unaitengeneza, ni msimu mpya Bwana unaiweka tena, ili ipate kukumbuka kusudi la ufalme, na sio kusudi la kabila au jamii, na sio kusudi la taifa ama ni kusudi la ufalme. Kereboshe kererebo kareana na mokara. Misingi yote mibovu ya imani potofu iliyosimama ndani ya Moravian, Bwana, asante kwa kuwa ni msimu wa kuiangusha. Hey, yarabo akarabo, na hakuna awezaye kusimamisha, maana ni msimu wako. Maana kila platform utaitembelea, iwe ni Moravian ama iwe ni Pentecost ama iwe ni Assemblies ama iwe ni Lutheran ama iwe ni Baptist, popote walipo tayari Bwana unaenda kutibua visima, ili Bwana ufalme wako uhubiriwe, ili Bwana ufalme wako ujengwe. E Bwana, katika jina la Yesu, nasi tunasimama nawe katika kusudi hilo la kusimamisha ufalme wako, si kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi yako wewe mwenyewe. Karaboshe kererebo kariananamokara. Uliahidi kwamba unalijia kanisa lililo takatifu, kanisa lililo safi, lisilokuwa na mikunjo, lisilokuwa na madoa. Nasi Bwana tunajua haya ni majira yayo matengenezo, na ndio maana ndiyo kuna uamsho Bwana, unafukuta kama vile ni lava ambayo iko tayari kuexplode. Rekerebo shekererebo karianana mokara rakarabo shekererebo karianana mokara. Nasi tuna align na hiyo anointing. Ekerebo shekererebo kara. Nasi tuna align na hiyo mipango ya kimbingu. Ekerebo ndani ya Moravian na nje ya Moravian, haijalishi, hizi ni platform tu. Kerebo shekererebo karianana mokara. Tuna align katika msimu huu Bwana wa kwamba kanisa lako ulilolifia ambao ndio mwili wa Kristo. Ekerebo shekererebo karianana mokara. Rekerebo shekererebo karianana mokara. Rakarabo shekererebo karianana mo shekererebo kara. Aya yabo shekenene mo kariara. Wewe ni moto ulao. Wewe ni moto ulao. Haya yabo shekerebo kara. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Utusamee mfalme. Ekerebo sheke. Nasi tumeamua leo kunyenyekea tena kwako. Oh, ya yarabo shekererebo kara. Hatutatambuana tena kwa magauni na suruali tulizovaa, bali tutatambuana katika roho na kweli. Maana e Bwana unaenda kuinua roho ya kuona ndani ya kanisa. Oh, discerning spirit in the church. Arise, arise, arise. Oh, arise, oh Lord, arise. Oh, kaya yabo sheke akarabo shekenene mokara. Ekerebo kariarabo shekenene mokara. Arise and demonstrate your power, oh God. Oh, you died for men. You died for women. Kerebo shekerebo karianana mokara. Oh, you came to build your kingdom. Oh, you did not come to build just simple things. Oh, you came to build your kingdom, Lord Jesus. Ekerebo shekerebo karianana mokara. And your mandate continues on. Oh, kariarabo shekerebo karianana mokara. Oh, we are into the business of the King, King and Lord. And that's why we are made to be priests. Oh, kariarabo shekerebo karam. We are made to be kings. Akarabo shekerebo karianana mokaram. Oh, kariarabo, that's why Jesus, when you came, Lord, oh, you came for one mandate, to buy God all people of all kindred and language. Ekerebo, shekerebo, karia, ekekerebo, shakianana mokara, of every tribe and family. Ekerebo, shekerebo, karianana mokara. And that purpose continues. It is still on. Oh God, you will fulfill your word, and your word is yea and amen. And Father, we align with your word. We align with your promises. We align, oh God, with the anointing of this season. In the mighty name of Jesus Christ, our Lord and our King and Savior.
Lord, you are able. You are able to do exceedingly abundantly above all we ask or think. Oh, for we can do all things through Christ who strengthens us. You are God from the beginning to the end. You never change, oh God. You are the same yesterday. You are the same today. You are the same even to come. That's why you are who was and who is and who is to come. Oh God. Oh, you fill the entire universe, oh Lord. We bless your name, Jesus. We magnify your name, Lord and King. We welcome you, O Lord, in this last session for this week. Oh, Father, we bless you. You are welcome, oh God. Dwell among us, Holy Spirit. Dwell among us, Holy Spirit. Dwell among us, Holy Spirit. We need you, O Lord. We cry. We need you, Abba Father. We need you, Lord Jesus. We need you, Holy Spirit. Father, we thank you. And where we have fallen short as we were learning, God, we ask of your mercy and grace. Oh, we ask that you raise a standard against the enemy in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we have chosen to humble ourselves to you. We have chosen to love you and your people. We have chosen to serve you, O God, unto death in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and King. Hallelujah. We bless you, Lord. Amen. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika siku yetu ya mwisho kwa habari ya session tuliokuwa nayo kwa wiki, lakini haimaanishi ni mwisho kwenye neno la Mungu. Amen. Napenda kutoa shukrani zangu kwa kanisa la Moravian Tabata. Nashukuru, Mungu awabariki. Asante kwa mwaliko wa kuweza kushirikishana maneno ya Mungu. Mchungaji, baraza na kamati yote inayoshughulika na huduma ya Morning Glory, Mungu awabariki na kazidi kuwainua na kuwategemeza. Amen. Asante pia kwa wapendwa ambao mmehudhuria, Mungu awabariki, na wale mnaotazama, mnaotufuatilia kwa njia ya social media, Mungu awabariki. Mungu azidi kutubariki sote. Amen. Tumepitia vitabu 7 tu kati ya vitabu 66. Yaani navyo tumepitia, hata hatujasoma. Fikiria ni vitabu vingapi vimebaki? Maana tumesoma vitabu 7 kati ya 66. Vimebaki vingapi? 50 na ngapi? 9. 59. Sasa kama ni 59, kwa ina maana kuna kazi, viporo ni vingi. Amen. Kwa hiyo tunaenda kuendelea, tukiondoka hapa tunaenda kuendelea. Amen. Haya basi, Mungu Baba, ninaomba ukapande kiu ya neno katikati ya watu wako, ili tukapate kulisoma neno lako, isiwe ni mwisho na isiwe tu, ikawe ni mwanzo. Tukajifunze, tukapate kulijua neno lako na likajae kwa wingi ndani yetu. Naomba utusaidie katika Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Leo tunapohitimisha wiki yetu pamoja, natamani kusema kwa habari ya maneno ya Yesu yeye mwenyewe, baadhi aliyoyasema. Amen. Yohana 1:1, kwanza tuanze. Neno linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mathayo 4:4. Hii Mathayo sura 4 inazungumzia pale Yesu anapopitia mapito akiwa amechukuliwa kupelekwa nyikani na Roho Mtakatifu. Sasa akaingia katikati ya kujaribiwa, alafu ndipo akawa anamjibu mjaribu. Alimjibu kwa kutumia neno. 4:4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Na pia tulivyoanza mwanzoni ile siku ya kwanza, tuliona kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Na kama Mungu anasema pia akazungumza katika Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Na kama Mungu amesema tena kumcha Mungu ni chanzo cha hekima na adabu, kutambua mema, maneno ya ufahamu pia. Na pia neno linasema, neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo Yesu Kristo, kumbuka yeye ndio nani? Ni neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo pia ni nini? Ni maarifa ya Mungu. Yesu Kristo pia ni chanzo cha hekima, adabu na kutambua maneno ya ufahamu. Yaani kwa kifupi, neno aliamua kukaa ndani yetu, akavaa miili yetu kwanza alivyokuja, alafu baadaye anasema nimo ndani yenu, akaamua kukaa ndani yetu. Kwa hiyo neno Yesu anakaa ndani yetu ili apate kutimiza mapenzi yote ya Baba yake aliye mbinguni. Nasi tumefanyika watoto wa Mungu, Yohana 1:12. Kupitia hayo tulizaliwa hivyo. Kwa hiyo basi, ina maana mtu ana uwezo wa kuishi kwa Yesu. Yaani Yesu ndo anayemfanya mtu aishi. Ndio maana kuna mahali Mtume Paulo anasema katika ile Matendo 17:28, kwa maana ndani yake tunaishi, tunakuwa kwa uzuri huo na ukarimu wa Mungu. Kwamba yani imempendeza katika mambo yote akajifunua kama kukaa ndani yetu. Yaani sisi hapa tulipo tulivyokaa na kusimama na tunapotazama na kusikiliza, Yesu yuko wapi? Ndani yetu. Anasema amekuja kuishi ndani yetu katikati ya upana, kwa habari ya upana wa neno lake. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu, Kolosai 1:27, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri na utukufu wa haya na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Mstari wa 12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Zaidi ya hayo, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Yesu Kristo iamue mioyoni mwenu, tena iweni watu wa shukrani. Mstari wa 16, sura ile zile za Wakolosai 2. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Amen. Kwa hiyo hatuwezi kufikiri yaliyo juu kama alivyosema Wakolosai aliko Kristo bila kusoma Biblia. Hatuwezi. Lakini pia hatuwezi kuvua vile viungo vya kidunia alivyovisema kwenye Wakolosai 2:5 na kuendelea pale. Hatuwezi kuvivua hivi vitu bila neno la Mungu kukaa ndani yetu. Hatuwezi pia, anaposema jivikeni yale mambo aliyoyataja pale, utu wema mpaka upendo, hatuwezi kujivika moyo wa rehema bila Yesu kukaa ndani yetu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Amen. Mtu anapompokea Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya, ni kweli.
Ya kale yanakuwa yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini tukumbuke, mwili na nafsi vinahitaji kutiishwa. Na njia mojawapo ya kutiisha mwili na nafsi ni lazima uwe mwanafunzi wa neno la Mungu. Amen. Katika kujifunza neno kunafunga milango kwa adui, kwa sababu baada ya kusafishwa sasa, si nyumba imekuwa safi, tunatakiwa tuanze kujaza neno la Mungu pale uchafu ulipotolewa. Kwa hiyo katika kufanywa upya kwa namna hiyo, ndio maana kuna kitu kinaitwa kuishi maisha matakatifu, kujitakasa na nini, ambao kwa Kiingereza wanasema sanctification, ambao ni hatua za mtu kutembea ndani ya Kristo. Kwa hiyo tumepaswa kujazwa sana neno la Mungu. Ndio maana hata ukisoma katika Yeremia alipokuwa anapewa ujumbe wa kumtumikia Mungu katika ile 1:10, anaambiwa amewekwa leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Swali, aliitwa abomoe nini? Aangushe nini? Ang'oe nini? Alafu baada ya kubomoa, kuangusha na kuangamiza, aweze kupanda na kujenga. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu kazi yake sasa, tunapokuwa tumempokea Yesu, nyumba imekuwa safi. Ina maana Mungu kupitia Yesu Kristo katika ile kazi ya msalaba anakuwa ameng'oa, anakuwa ameangamiza. Ndio maana ya kale yanapita, tazama yamekuwa mapya. Sasa baada ya hapo kujenga na kupanda, mwili wa Kristo unajengwa kwa neno na ushirika, na tunapandana kwa staili hiyo hiyo, neno na ushirika. Kwa hiyo nasi Mungu akishatuvuta ndani ya zizi lake, sio tu tunapata nafasi ya kwenda mbinguni na kubaki jinsi tulivyo, la hasha, hiyo ilikuwa sio kusudi lake, bali apate kutuingiza zizini. Anapotuokoa anaganga madonda mbalimbali katika maisha yetu, anang'oa mawazo na ngome, anaangamiza fikra potofu, kisha anatupa neema ya kusoma mirathi ya mbinguni inayotufanya kufikiri yaliyo juu aliko Kristo. Na tulisema siku ya kwanza, mirathi au rasilimali Mungu aliyotuachia ni neno lake, ndimo utajiri wake ulimo. Kupitia kujifunza neno, tunajifunza kusulubisha miili yetu katika moja kwa njia hizi. Unapotenga muda na kujifunza neno, unalipa gharama. Amen. Unadhani ni kazi rahisi tu ukaanza usome neno? Lazima ujipange na kutenga muda. Hiyo inachukua muda wa vitu ambavyo vingine labda ungefanya. Kwa hiyo tayari unatoa hiyo gharama, lakini sio gharama. Kutenga kwako muda ina maana unausulubisha mwili wako kuambia nyamaza, ni wakati wa Bwana, kusemezana naye. Lakini pia inakulazimu huwezi kusoma neno kama tulivyosema siku ya kwanza bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akituongoza tutajikuta tukipata muda wa kuomba, kwa sababu ili upate kusemezana na Mungu lazima uwe na muda wa kuomba, na muda pia wakati mwingine atakusukuma wa kufunga kadri apendavyo. Kwa kutenga muda pia hautaishia hapo. Kuna wakati Mungu atasema umefunga, umeomba, sasa ni wakati wa kusifu. Na kuna wakati atakwambia ni wakati wa kushukuru tu, na kuna wakati atakwambia sasa ni wakati wa kutoa sadaka, kwa namna apendavyo. Amen. Kwa hiyo hebu fikiria, tunapo muda wa kutafakari pamoja na Kristo, tujaribu kufikiri sasa, kila siku tunapata muda wa kutafakari neno katika hizi hatua tulizosema. Hivi unadhani nini kitatokea ndani ya mwaka mmoja ndani ya mwili wa Kristo? Yaani mfano hapa hivi tulivyo, tukae kila siku tuna muda, tutoe labda zaka masaa 24, tugawanye 1 ya 10 ya 24 ni ngapi? 1 ya 10 ya 24 mimi ningechukua tu nadhani 2.4 ete? 2.4. Kwa hiyo ningeyapata ni masaa 2 na dakika 40 labda. Na najaribu kufikiria kama mimi kwamba tukitenga afu tutafakari kila siku kidogo tu neno la Mungu, afu tukae katika miguu ya Yesu Kristo kama alivyokuwa anafanya Mariam, ndani ya mwaka tutakuwa jinsi tulivyo? Sidhani. Haitakaitokea. Tutakutana na yamkini hatua za kutembea na Mungu na kumtumikia ambazo zitakuwa ni viwango vingine kabisa, na hakika tutaendelea kusogea na kufanana naye. Hebu fikiri tangu leo Tukate shauri. Sio kwa akili wala kwa kupenda au kutaka kumfurahisha mtu. Roho Mtakatifu kwamba tusaidie tutembee katika kujifunza neno. Halafu tuone mwakani majira kama haya tutakuwa tunafananaje. Neno linapokuja na neno tunapolishiriki linakuwa lina kitu cha ajabu sana, linasugua ukakasi, afu linatufanya tunang'aa. Tunang'aa kwa mantiki hii, yaani upako. Ni kama vile unapakwa. Umewahi kusugua meza meza au kiti ukawa unafuta, au hii hapa ukifuta, yaani lazima itang'aa vizuri. Kwa neno, na ndivyo inavyofanya kadri tunavyosoma na tunavyoshiriki kwenye maombi, tunavyoshiriki kwenye ibada zingine zote ambazo Mungu anatuongoza, inafika mahali lazima tufanane naye. Na ndipo uzuri wa Yesu. Sasa kama Yesu yuko ndani anakuambia jifunze hapa mambo yangu, unadhani aliyeko ndani akakutana na neno kwa macho ya nyama? Maana mwili si una mambo, tulisema katika Warumi ile 6-8, mwili una mambo. Lakini huku ndani Yesu yuko. Afu neno linakuja linakutana na Roho Mtakatifu huko. Alafu macho yetu ya nyama yanaona, masikio yanasikia. Baada ya muda kuna namna tu Yesu ataonekana. Sehemu ya mwisho ushuhuda. Ilikuwa ni miaka ile ambayo sasa si unajua Yesu ni wa ajabu sana ukitoka kuokoka, Kuna vitu unafanya vya ajabu lakini Mungu anakupitisha unakuwa mshindi mshindi tu. Ni kama vile ukiwa kwenye mahusiano. Mfano mkiwa ile mnaanza mambo ya uchumba na nini, si unajua ile moto moto na lile pendo la mwanzo ni tofauti na baadaye utakavyoona mambo, si ndio? Basi kwenye ndoa na Yesu utakapomuita Bwana na Mwokozi wa maisha yako, siku za mwanzo unaweza kufanya hata mambo ya kijingana kuacha tu. Anajua si bado hujapikwa, kwa hiyo unakuwa kama katoto ukijikojolea, ukijifanya nini, yeye ana yaani hata ukimwambia Mungu nataka pipi hivi, unajua anaweza kukutumia mtu akuletee pipi. Basi nikiwa mchanga katika hayo, mimi nilikuwa najua Mungu ni kama babangu. Babangu ana tabia, yani ni yule mtu ambaye yeye anajua majukumu yake. Wewe huwezi kumwambia kwamba eti nyumbani hiki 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 watoto wanahitaji hiki. Yani yeye automatically alikuwa anajua. Hasa kwa unakuta ikifika tu msimu tunajua na baba anakuwa ameleta ametimiza mahitaji yetu. Kwa hiyo mimi nijua Mungu ndo astahili hiyo. Pande mwingine fikra zangu sasa kwamba ataleta ataleta ataleta. Lakini nilikuwa sijui link moja ambayo kwamba Mungu anahitaji mahusiano kama ambavyo babangu tuna manini mahusiano. Na babangu alikuwa anajua mahitaji kwa sababu kuna mawasiliano. Hasa mimi Mungu nikadhani yani automatically nikikaa tu si nimeokoka, automatically yeye analeta vitu. Alafu upande wa fikra zangu mwingine ulikuwa namuona Mungu kama ATM machine. Kwa nikihitaji tu naenda naweka kadi natoa naenda zangu. Mengine hayanihusu. Basi Mungu alikuwa mwaminifu. Katika uchanga wangu nikaanza, Mungu nimesikia wewe ni mponyaji. Hebu nionyeshe uponyaji. Akaniponyaga ugonjwa fulani ulikuwa unanisumbua nikiwa mdogo. Nikamfahamu Mungu kwa wokovu na uponyaji. Ikafika hatua ya pili. Nikamwambia Mungu, nimesikiaga wewe unatoaga hata fedha. Hebu nione ni kweli unatoaga fedha wewe? Unabarikigi watu, yani mtu hana kitu, hana msosi leo unaweza kumpa. Hebu naomba nifanyie hivi. Basi katikati ya majira fulani nikaa nimesahau hilo ombi langu kama nimeliomba. Akatokea mteja, nilikuwa nafanya sehemu moja hivi. Wakati mteja amekuja, alikuja kama amechanganyikiwa hivi, afa na hasira, haoni vitu vyake. Alikuwa na suitcase. Alipofika, sijui ilikuwaje siku hiyo, nikamwambia karibu. Yaani kama vile mtu ambaye ni wa hospitality, wakati mimi yani hata hayo mambo hayapo. Nikampokea karibu, pole, mbona uko hivyo? Akasema, sio vitu vyangu sio. Nikamwambia tulia. Nikamjibu hivyo. Nikampokea suitcase nikaweka mezani ofisini kwetu. Unatafuta nini? Akaambia sioni hiki na hiki na hiki. Nikamwambia unakumbuka ulipoweka? Akaniambia sikumbuki. Nikamwambia angalia kwenye zipu ya kushoto. Sijui hata mimi mwenyewe kinachoendelea. Nikamwambia angalia kwenye zipu ya kushoto ya nje. Anafungua na vikuta. Umejuaje? Umejua? Nikamwambia hata sijui, mimi nilikuwa nasema tu. Akashangaa, afu akavuta pumzi. Akakaa kwenye kiti kama mtu ambaye sasa nimepumzika. Yule baba nilivyomaliza kumhudumia, akabadilisha alivyokuwa anavibadilisha, tukapeana hela zetu pale, akaondoka. Siku iliyofuata alirudi.
Yule dada wa jana yuko wapi? Akamwambia yuko hapa, akaniita. Akaambia hujui jana ulinisaidiaje? Nilikuwa stressed sana. Nimekuja kukupa hela ya soda. 50,000 hela ya soda. Nazungumza mwaka 2002 na 3 sijui hapo. Hela ya soda 50,000. Inakuwa ni hela ya soda? Haiwezekani. Basi. Kuna siku nyingine akaja mteja mmoja. Akawa anataka kuchukua kitu anachotaka kuchukua. Akaacha hela akaondoka na kile kitu hakuchukua. Mimi nikachukua ile hela nikaweka kwenye bahasha, nikasema huyu amejisahau labda ana mambo mengi atarudi. Baadaye nikaguswa moyoni, hapana, nenda mkimbilie. Nikatoka nikaanza kumkimbilia yule mteja. Namuona yule pale kabisa. The moment nimefika lile eneo yule mtu simuoni. Nikamwambia Mungu, hao ndio mnasemaga malaika. Aliniachia kiwango cha hela ile ile niliyokuwa nahitaji na niliyomtamkia Mungu kwamba nataka nione kwamba Mungu unaweza kunipa hela. Nikasema oh, wewe kwa hiyo Mungu unaweza kunivisha, kunilisha na unaweza kufanya hivi vyote. Nataka nione tena kingine. Nataka nione ukinivisha. Kuna siku mtu ananipigia simu from nowhere. Sina mawasiliano naye, sina mahusiano naye. Ni anafahamiana na familia yangu. Akapiga simu. Sara, uko wapi? Nina shida na wewe. Nikamwambia okay. Nakuja hapo hapo. Yaani anakuja hapo hapo ana shida na mimi. Mimi najua ni shida kubwa. Amefika. Kuna nguo hizi nimenunua toka China. Nimekuletea. Umesikia mwanangu? Nimekuletea. Nikaona yani haziwezi kukaa. Yaani kama vile zina moto. Akaniletea afu rangi ninazozipenda. Nikasema, oh, okay. Nikaondoka nikaenda chuo. Kufika chuo, sasa si unajua Mungu unamuomba vitu afu unasahau. Nimefika chuo nimekaa kama miezi mitatu. Kuna binti mmoja wa Kichina. Wachina huwa mara nyingi wale watoto pekee, wanakuwa watoto pekee. Afu mara nyingi wengi ukiona wanatoka huko wana hela. Yaani kama binti alikuwa ni ana hela, kwenye akaunti yake inasoma vizuri tu. Akawa amechoka nguo begi zima. Begi zina nusu hivi. Afu zingine hata hajawahi kuvaa. Sasa tulikuwa na mili inafanana. Hebu fikiria kipindi hicho nilikuwaje kama nilikuwa nafanana na Wachina. Hebu wafikirie Wachina. Akasema, ah, Sara, mimi hizi nguo sizihitaji tena. Hebu chukua. Kama ambazo zitaki zirudishe. Mimi naenda kuangalia hata mtumba ufiki. Ah, zingine hata sina nguo nzuri. Nikamwambia ubarikiwe. Mchina anajua cha ubarikiwe. Mimi nasema tu ubarikiwe. Nikapokea begi. Mungu akamwambia unakumbuka? Wewe ulikuwa unadhani ni baba yako ndo anaweza kukufanyia, lakini unasahau kwamba mimi ndo niliyembariki baba yako na mimi ndiye niliyempa. Kwa hiyo akili zako ukawa unawaza kwamba ni baba atanilisha, atanivisha, atanilipia ada, atafanya nini. Lakini nimeamua kukujulisha leo, mimi ni Mungu wa baba yako. Ndiye niliyempa hiyo nafasi na ndiye aliyebarikiwa na wewe unabarikiwa kupitia hilo. Usije ukamringia baba yako, bali mshukuru Mungu kwa ajili ya baba yako. Kaambia okay. Niliporudi Tanzania likizo, mtu akanipa hereni na mkufu wa dhahabu. Nikabaki eh? Akaambia nataka nikujulishe na uwezo wa kukupamba nikiamua, lakini nategemea moyo wako uko wapi. Nikabakia oh. Haya, tunaendelea na hii safari. Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Ikafika mahali nikaa namuongelesha Mungu vitu, namuongelesha, tunaongea. Sasa kipindi hicho sauti sio sana ile kuwa msikivu, sio sana kwa ndo naanza kupika kwamba Mungu anaongeaje. Kwa naanza naweka kama vile alivyokuwa anafanya Gideon, naweka leo naweka lile alikuwa anaweka ka blanketi, anasema Mungu leo kakiwa na maji nitajua ni wewe, kesho kakiwa kakavu nitajua ni wewe. Nikaanza. Kwa hiyo kama wewe Mungu ni kweli na unasema nikutumikie, nikutumikie wapi? Eneo gani? Yaani unamaanisha niache shule niende nikanani nikasome theolojia? Hakunijibu. Tulikaa kama tunajibizana muda mrefu kidogo. Baadaye akaniambia nataka unitumikie. Utakaposema ndio ndo mengine utayajua mbele ya safari. Unahitaji kujua njia mpaka mwisho saizi. Nikamwambia naogopa, naogopa utaniambia kuwa mchungaji na mimi uchungaji sitaki. Baadaye akaambia kwani aliyekuambia mimi nimekuita wewe kuwa mchungaji nani? Nikamwambia kwani umeniita sasa kuwa nani? Maana ukisema utumishi nimekuita, mimi najua watu wanaendaga kusoma theolojia, wanaenda kuhubiri neno. Akaambia kwani aliyekuambia siwataki watu wa biashara nani? Ili waende marketplace kuhubiri injili. Nikamwambia oh, basi ndio. Ikawa rahisi kusema ndio. Nikasema ndio. Basi tuendelee.
Akasema sasa endelea na masomo yako ya biashara na utaenda chuo fulani ukimaliza hapa. Utaendelea na masomo ya biashara, hautaacha. Na huko utajua kwamba Mungu anawahitaji watu hata kwenye eneo la biashara. Amen. Basi nikaenda huko. Kwa nini nahadithia hii story? Nahadithia jinsi Mungu alivyoamua kujionyesha kama ndiye Yehova Yire. Ahadi zake ni za milele. Amen. Si nilikuwa nampima? Sasa ameamua sasa kuonyesha full force. Nilipofika chuo nikawa natafuta kazi. Hii nilipoenda yani chuo degree ya pili. Natafuta kazi, natafuta kazi. Kila nilikotafuta nikakosa. Baadaye nikasikia sauti Mungu ananiambia, sitaki uingie kwenye kazi, nataka ufanye maombezi, intercession. Nikamwambia intercession kwa hiyo nitakula hela wapi mimi nikiwa nasali tu, nasali. Nimesahau tena kwamba ndo aliyenipa nguo, aliyenipa hela, aliyenipa hata mkufu wa dhahabu kupitia mtumishi wake aliyetoa sadaka. Nimesahau vyote hivyo. Naambia Mungu nitakulaje? Yaani hapa nikae, sasa niombage basi nikitoka kazini. Nikaendelea kutafuta kazi. Kila sehemu nilikataliwa. Naambia sijui itakuwaje. Ule msimu ukapita, nikapata GPA nzuri sana kwenye ile term. Shuleni kumbe walikuwa na utaratibu, ukipata GPA nzuri wanakuzawadia au wanaweza kukupunguzia sehemu ya ada. Basi ada yangu ikawa tayari baba amelipa. Sasa wakamenizawadia. Walichonizawadia cha ajabu, Mungu alikava hela ya matumizi kwa kipindi hicho. Alafu nikakuta ile hela imeingia kwenye account. Nikasema Mungu, kwa hiyo akasema nataka nikuonyeshe kwamba ni Mungu naweza kukupa mshahara nikikwambia tumika. Maana yani wewe ni Tomaso. Sasa najaribu kukuvunja ili uangalie kwamba mimi nina uwezo wa kukupa. Unajua, nikaambia sawa, nitaingia kwenye intercession. Ndo nikaanza sasa kuchukua serious kwamba kumbe intercession ni kazi. Nilifikiri kazi tu ni kusimama madhabahuni. Kumbe kazi hata kujifungia chumbani, kuwaombea watumishi, kujiombea, kuombea familia, taifa na nini. Ikabidi, lakini kabla hapo inabidi utubu. Si unajua ulishachemsha, ulimkatalia, ulimkatalia, afu sasa ameamua kukuonyesha surprise. Lakini alikuwa anaonyesha uvumilivu wake kwamba yamkini utanielewa. Naona Sara unielewi, utanielewa. Lakini kwa nini tunafika kote huko? Nilikuwa naenda kwenye neno naambia hapa nimeona ulifanyaga hivi. Hebu nione na mimi. Kwa nilikuwa natumia neno naambia Mungu hebu nione. Hii ilikuwa ni njia. Sasa hapa natoa ushuhuda wa njia ambazo mimi natembeaga na Mungu. Lakini kila mtu ana namna Mungu anasema naye. Lakini cha msingi ni kukumbuka kuna nguvu ndani ya neno la Mungu. Na ni hakika ndani ya neno la Mungu tunaishi na tuna uzima. Na mimi hata mpaka kuna siku Mungu amenipa kujiangalia. Nilivyoangalia niliwahi kukumbuka story moja mama aliwahi kuhadithia nikiwa mdogo. Anasema, Sara, ulikuwa katika namna fulani ambapo watu walikuwa wanafikiri hautavuka miaka 18. Yaani walikuwa wanaangalia kwamba ni mtoto wa wale aina ya watoto wanaokufa kabla ya miaka 18. Anasema watu walikuwa wanasemaga hivyo. Sasa mimi Mungu mwema alikuwa ameniokoa before miaka 18. Kwa hiyo nilivyokuwa naisikia ile naambia Mungu, nataka nione ukifanya zaidi. Wanasema miaka 18 unaweza ukafanya zaidi. Alafu Mungu, najua kwenye ufamilia yangu na ukoo wangu sijui kama kuna watu wameenda chuo siwajui. Ila naomba kama hawapo niwe wa kwanza kwenda chuo. Na Mungu kama ikiwezekana kwenye familia yangu niwe wa kwanza kuolewa. Mambo ya kwenda kabla ya ndoa nisiende kwa mtu yeyote. Nikaa namwambia Mungu vitu vingi sawa sawa na nilivyoona huku, namwambia Mungu hiki na hiki na hiki, mbona huyu alifanya hivi na mimi je? Nikakuta Mungu ni mwaminifu. Excuse me. Akaendelea kujidhihirisha kwa staili hiyo mpaka unaniona hapa. Aliniambia siku moja na nahisi ni kweli, isingelikuwa ni Mungu sidhani kama ningekuwa hai. Isingelikuwa ni Mungu sidhani kama Sara huyu mnayemuona angekuwa ni Sara huyu. Sijui ingekuwa ni kituko gani ama kama angekuwa alishazikwa, sijui, lakini neema ya Mungu yatosha. Baba, asante kwa neno lako. Tunakushukuru, tunakutukuza. Baba, mimi kama Sara umenipitisha katika njia zile ambazo umependa nikufahamu, lakini ilikuwa sio nje ya neno lako. Ninaomba Bwana kupitia haya niliyoshuhudia na mwingine ambaye Bwana anatamani ukamtembelee kwa jinsi ambavyo anakuelewa kwa lugha yake mwenyewe. Ninaomba ukambariki, ukamlinde, ukamfufue kwa upya, ukamuuishe kwa upya, ili yale Bwana aliyokusudia juu ya maisha yake akapate kutimia, hata wale wanaotazama, hata wale wanaosikiliza.
Hata ambao tuko hapa pamoja, tutembelee tena Bwana. Revive us again in the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Naomba tumshukuru Bwana Yesu tena kwa makofi mengi mengi. Unaweza ukaona namna Mwalimu Sara Mungu ambavyo ameendelea kumuonekania, na ninaamini wako watu wengi ambao wanatamani sauti ya Mungu waendelee kuisikia, lakini sio tu kuisikia, waone pia wakitembea na Mungu kama ambavyo Mwalimu Sara anajaribu kutuonyesha namna ambavyo yeye mpaka amefika mahali hapo ni katika hali ya kujaribu kuhakikisha kwamba kweli Mungu yupo, na kama Mungu yupo anaweza kufanya hili, anaweza kufanya hili, anaweza kufanya hili. Lakini wakati Mungu anafanya, wakati huo Mungu anaangalia, je, hauna makando kando? Kwa sababu unaweza ukashangaa unajaribu kuwa na Mungu lakini umezungukwa na makando kando mengi ambayo Mungu yanamzuia asitende jambo lolote kwako. Acha tuombe kwa ajili ya mtu ambaye anatamani na yeye afike mahali Mungu atembee na yeye. Anachokitamani Mungu aendelee kukidhihirisha, lakini inategemea na moyo. Moyo wako hauna uchafu wa namna yoyote, kwa sababu anasema moyoni mwangu nimeliweka neno ili nisiende kutenda dhambi. Kwa lugha nyingine, kama neno haliko ndani, uwezekano wa kumtenda dhambi Mungu ni mkubwa sana. Kwa hiyo ili usimtende Mungu dhambi, neno la Mungu likae ndani yako. Na neno ndani mwako lisipokaa, maana yake umeweka vitu vingine, na vitu vingine vikishakaa, kumtenda Mungu dhambi ni rahisi sana. Na Mungu, na mtu anafika mahali anatamani kumuishia Kristo, lakini anashangaa anayoyatenda si yale aliyokusudia kuyafanya. Ni kwa sababu ndani nguvu ya neno haipo, alishakufa siku nyingi. Na tunajua ya kwamba yuko tu mtu ambaye anatamani kuvuka viwango kwa jinsi hiyo. Basi tuombe kwa ajili ya mtu huyu asubuhi ya leo, aidha yuko mahali hapa au huyu unatufuatia kwa njia ya mtandao, mahali popote ulipo, tuombe. Bwana Yesu, ninajua ya kwamba neno hili hujaliachilia bure, bali umeliachilia ili upate kumtia moyo mtu mmoja, e Bwana, ambaye anafuatia ibada hii, iwe ni online ama yuko mahali hapa, lakini moyo wake Baba ana shauku kama vile ayala ayatamanivyo maji katika kando ya mto, e Bwana, na akitamani kushibishwa na wewe Baba, ndivyo moyo wa mjoli wako huyu asubuhi ya leo anatamani kukutana na wewe, anatamani kuongozwa na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ninaomba e Bwana, ondoa kila aina ya uchafu ulioshikamanishwa na huyu mtu wako asubuhi ya leo, kwa sababu anatamani kukutana na wewe, anatamani kutembea na wewe, lakini kuna vizuizi vimesimama mbele yake vinavyomfanya wewe Mungu ushindwe kumhudumia, iwe ni rohoni ama ni mwilini, ushindwe kumtunza, ushindwe kumpa chakula, ushindwe kumpa mavazi, ushindwe kumpa uponyaji, ushindwe kumbariki, eti ni kwa sababu ya vikwazo vilivyosimama mbele yake. Nami asubuhi ya leo Baba namuinua na kumsogeza mikononi mwako, nikiomba toba na rehema kwa ajili yake. Baba, naomba tangaza msamaha, tangaza msamaha asubuhi ya leo, ya kwamba vile vizuizi na vikwazo vilivyosimama mbele yake, kwa neno lako Mungu la msamaha, Baba upate kumponya na huo uharibifu, ili kwa njia ya neema yako Bwana ukamtangazia uponyaji na zile baraka unazokusudia kuzifanya kwake Baba, na ukamfanyie, ukampe macho ya kuona, ukampe masikio ya kusikia, ili Mwokozi atembee katika njia za kwako, katika jina la Yesu. Isiwe sawa na wale watu wanaotamani Baba kutembea na wewe kana kwamba ni wenye haki, lakini kumbe ameshakengeuka siku nyingi. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, neno hili Mungu la asubuhi ya leo lisiende bure, bali Mungu liende pamoja na mageuzi ya watu hawa katika nafsi, kwa lengo la kuwarudisha katika njia ya kweli, warudishe katika njia ya kweli, katika jina la Yesu Kristo. Kutana na mahitaji ya watu wako hawa, kutana na mahitaji ya mama huyu au ya baba huyu na huyu kijana anayekusikiliza asubuhi ya leo. Baba, naomba ukutane naye, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ulioharibika na watu Mungu amekuwa na maswali mengi juu ya hatima ya maisha yao. Wengine changamoto katika ndoa zao, hawajui hatima itakuwaje. Wengine wana changamoto katika vizazi, hawajui hatima yao itakuwaje, lakini tunajua mambo yote Kristo Yesu yana wewe. E Bwana, kwa njia ya damu ya Yesu, onekana asubuhi ya leo katika maisha ya huyu mtu, ukamdhihirishia hakika ya maisha yake, e Bwana, ya kwamba hata kufa bali ataishi, na kwamba hata kufa maskini bali Mungu utamuinua, utamtajirisha, e Bwana, na kwamba hata kufa katika hali ya kuombaomba bali Mungu utamtajirisha na kumpa ujira katika jina la Yesu Kristo. Baba, haya na akatendeke kwa ajili ya kutukuza jina lako katika jina la Yesu. Kila mmoja na ukamtendee kwa kadri ya imani alionayo mbele za uso wako tangu sasa Baba na hata milele, kwa Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Basi sasa ni muda wa kumtolea Mungu sadaka asubuhi ya leo. Na wewe mtazamaji wetu mahali ulipo, unakusudia kumbariki Bwana Yesu na sadaka yako, ukimwambia asante hata kwa ushuhuda ambao umeachiwa kwenye madhabahu, lakini kwa masomo yaliyopita tangu tulivyoanza, ya kwamba neno la Mungu limehakikishwa, na ni kweli kwamba neno la Mungu limehakikishwa. Kwa sadaka yako ya shukrani mbele za Bwana itakusaidia kukusukuma mahali fulani tena, ama kukusogeza mahali fulani mbele za Bwana. Baba, pokea sadaka ya mteule wako huyu ambaye moyoni mwake amekusudia kuiachilia mbele ya madhabahu yako. Ipokee hiyo sadaka Baba, na moyo wake anaousogeza kwako Bwana Yesu, sadaka hiyo iwe ni ishara ya kupokea moyo wa mtumishi wako huyu. Na unapopokea moyo wake, pokea na changamoto ambazo Kristo anatamani kukushirikisha asubuhi ya leo. Anatamani azikabidhi mikononi mwako, maana wewe Mungu umesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na wao Mungu asubuhi ya leo wanapotoa sadaka zao, ni ishara Mungu ya ukabidhi kwako masumbufu yote, ya ukabidhi kwako mateso yote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea changamoto zao na ukazipatia majawabu kutokana na madhabahu yako hii, na wawe na ushuhuda ya kwamba tarehe kama ya leo Baba ndio walipokea ukombozi, walipokea uponyaji, walipokea fursa mpya katika jina la Yesu Kristo. Ukawatendee kwa kadri ya mahitaji yao tangu sasa Baba na hata milele, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane neema, tusimame. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Karibu tumtolee Mungu sadaka. Na wewe ambaye unafuatia kwa njia ya mtandao, kuna chombo kinapita hapo kwenye skrini, unaweza ukatoa sadaka yako mahali hapo, na Mungu akubariki, ili usiache kutupa mrejesho ya kwamba wewe umeshiriki pamoja nasi ibada ya leo, na pengine umebarikiwa, basi unaweza ukashare nasi. Utukufu ni kwa Bwana Yesu. Karibuni, karibuni, karibuni. Mungu awabariki. Amen.